Yes, mdau wa SNS, bado tupo Leaders Club and of course watu wengi sana wamefika maeneo leo kwa ajili tu ya kutoa heshima ama salamu za mwisho kwa ndugu yetu Agnes Masogange. Right now nipo na superstar wa Bongo Flava Izzo Bizness. Mambo ni aje bro?
Mungu anasaidia.
Mambo yanaenda.
Fresh kabisa.
Kwa mara ya kwanza ulivyosikia taarifa ya msiba wa ndugu yetu Agnes ulikuwa maeneo gani?
Taarifa nilipata wakati nilikuwa niko na Fid Q. Nilikuwa kwake, kuna vitu tulikuwa tunaongea ongea kidogo. Tukapata taarifa, tukaanza kuona kwenye mitandao na nini, na zilikuwa habari za kushtukiza kidogo, unafahamu kifo. Yeah, huo ndo muda ambao nilipata taarifa.
Na kwa mara ya kwanza ulivyosikia ulihisi ni serious au ni uvumi tu wa mitandao ambao unaendelea?
Mwanzoni ilikuwa ngumu kidogo kuamini. Kwa hiyo unajua kuna zile source ambazo ukiona wametoa taarifa unakuwa una uhakika asilimia kubwa kidogo. Kwa hiyo kuna source nikaona ndo tukaamini ni kweli, na kuna watu wa karibu tukawapigia wakaconfirm, so yeah.
Yeah, of course unamfahamu sana Magange kwa muda, Agnes Masogange kwa muda mrefu sana. Yeah, una kipi cha kuzungumza kuhusu yeye?
Alikuwa ni mtu mwema. Mimi nimefahamiana naye muda mrefu kidogo tangia 2009, au sio? Na kwenye video ambayo ilinitambulisha kabisa mimi kwa kiasi fulani, unajua watu kufahamu kwamba kuna msanii anaitwa Izzo anatokea Mbeya. Nilifanya naye video ya business na yeye alikuwa Vixen Mule. Kwa hiyo imekuwa ni maumivu, lakini hakuna kikubwa zaidi ya kumwombea tu apumzike mahala pema peponi, au sio? Na limekuwa pengo kwenye muziki, kwenye filamu, kwa sababu alikuwa anajaribu kufanya vitu vyote. Yeah.
Na kipi ambacho unakumbuka sana kwa Agnes ambacho huwezi kukisahau katika maisha yako yote?
Alikuwa sio muongo, yani kama unamhitaji kwenye kazi zako, kama yuko tight anakwambia. Unajua ni tofauti na watu wengine, unaweza ukawa unawacheki ukaconfirm nao fresh, lakini siku ya kazi mtu anakuletea story tena. Kwa Agi ilikuwa kama ameconfirm, unajua ameconfirm na atakuja mapema location. Au sio? Alikuwa mtu poa pia. Yaani unajua unaweza ukawa umeenda sehemu hujamuona akaja kukusalimia na nini zile. Kwa hiyo yeah.
Na tunafahamu Agnes ana mashabiki wengi sana wa Tanzania ambao walikuwa wanamfuatilia. Labda una kipi cha kuambia mafans wote wa Agnes na Watanzania wote kwa ujumla?
Kikubwa ni kushikamana tu kwenye hichi kipindi kigumu, kuwaombea familia, au sio? Mungu kampenda zaidi na kazi ya Mungu haina makosa, kwa hiyo tumuombee tu alale pema.
Nakushukuru sana bro kwa time yako.
Shukran sana. Peace sana.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.